السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu mpendwa unayenitizama, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii, ndugu mpendwa mtazamaji, ya kukukaribisha katika kipindi chetu cha Al-Iman wal Ilm, tukiwa tunaendelea na msururu wetu wa darsa inayohusiana na kitabu chetu cha Adabu Az-Zafaf, ikiwa mtunzi wake au kikiwa mtunzi wake si mwingine ni Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Tulianza kuanzia mwanzo kuzungumzia adab zinazohusiana na ndoa. Walillahi alhamd, kipindi kilichopita tulizungumzia masala yanayohusiana na al-azlu na tukafafanua maana yake ni nini. Tukasema kwa faida ya wale ambao kwamba hawakufanikiwa kuipata darsa iliyopita, tulisema kwamba maana ya azlu ni pale mume na mke wanapoonana kindoa, wakati mume yuko tayari kumaliza yale matamanio yake na tayari ashafika kileleni, yuataka kumaliza ile shughuli, basi anakuwa ni mwenye kutoa ile dhakari yake kwa mke wake, kisha anakuwa ni mwenye kumwaga nje. Hivi ndivyo tulivyoeleza katika darsa iliyopita, na pia tulijaribu kugusia masala yanayohusiana na mwanamke kutumia dawa ya kuzuia ujauzito, na walillahi alhamd tulijaribu kueleza zaidi masala hayo ya mwanamke kutumia dawa ili kuzuia kushika ujauzito. Ndugu mpendwa unanitizama, ikiwa darsa hii au ikiwa unataka kufaidika kuhusiana na haya masala ya kutumia dawa ya kuzuia ujauzito, basi usisite Kuangalia kipindi kilichopita ambayo kwamba ni darsa ya 11, tumezungumzia masala kama haya. Leo ndugu mpendwa unayenitizama, tukiingia katika adabu ya 19 katika adabu za ndoa. Kama tunavyokumbuka nyuma, katika adabu ya 18 tulizungumzia masala ya azli na tukasema ni jambo ambalo kwamba ni jaiz, mtu yaweza kufanya kitendo kama hiki cha al-azlu. Lakini hapa katika hii adabu ya 19 Sheikh Al-Albani rahimahullah amekuja na adabu ya kutuonesha ya kwamba jambo kama lile pamoja ni kwamba ni jaiz, lakini katika adabu kama hii akatuambia al-aula tarkul azli, bora ni kuacha hichi kitendo cha al-azli. Hii ndiyo adabu ya 19 Sheikhuna Al-Albani aliyoiweka, asema kwamba ni bora kwa wanandoa kuacha kitendo kama hiki cha al-azlu, pamoja na kwamba hapo nyuma alisema ni jambo ambalo kwamba ni jaiz, mustahab, yapendekeza kwa wale wanandoa kulifanya jambo kama hili, lakini katika hii adabu ya 19 akasema ya kwamba ni bora ikiwa mtu atajiepusha na jambo kama hili la kumwaga nje. Akasema Sheikh Al-Albani katika kitabu chake, walakin tarkuhu aula li umur, lakini kule kuacha kitendo kama hiki ni bora kwa mambo yanayofuata. Hapa yuataka kutuonesha ya kwamba kule kuacha jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo ambayo kwamba yanayokuja, nayo ndio haya ambayo kwamba tunayoyaanza kuyazungumza. Akasema Sheikh Al-Albani, ya kwanza ya kuonesha kwamba ni bora kuacha jambo kama hili, akasema anna fihi idkhalu ad-dararu ala al-mar'a lima fihi min at-tafwit lidhatiha. Asema sababu ya kutuonesha kwamba au ya kusema ya kwamba ni bora wanandoa kutofanya kitendo kama hiki cha al-azlu, kwa sababu akasema nini? Ndani yake kunapatikana madhara kwa mwanamke. Madhara gani? Kule kupunguza ladha ya starehe. Ikiwa utafanya kitendo kama hichi cha azlu, basi kunapatikana madhara kwa yule mwanamke ambaye kwamba uko naye, kutokamana na kule kupunguza ladha ya starehe. Hapa atufahamisha ya kwamba mnapokuwa katika kitendo cha jimai, mushafika mpaka kukaribia kufika kileleni. Hapa watu wanatofautiana, mume na mke wanakuwa ni wenye kutofautiana katika kufika kileleni. Sasa ikiwa mwanamume yuko karibu na kufika katika kilele, yale maji badili ya kuyamwaga katika lile shamba lake, akawa ni mwenye kuyatoa na kuyamwaga nje. Hii kunapatikana madhara kwa yule mwanamke, kwa sababu kile kisima chake kitakuwa bado kiko kikavu, na ilikuwa yale maji usiyamwage nje, bali uyamwage katika kisima kama kile, ili ile raha ya tendo la ndoa liwe ni lenye kuzidi. Lakini ikiwa utakuwa ni mwenye kuyamwaga yale maji nje, basi pale lile shamba litakuwa ni kavu, na vile vile ile raha ya tendo kama lile linakuwa ni lenye kupungua. Akaendelea kusema Sheikh Al-Albani, Fa in wafaqat alayhi fafihi ma yati, ikiwa wanandoa wataafikiana kuhusiana na hichi kitendo cha azli, ikiwa watakuwa ni wenye kuafikiana kwa kitendo kama hichi cha azli, basi asema fafihi ma yati, basi kuna mambo ambayo kwamba yanayokuja. Akasema annahu yafutu ba'du maqasid an-nikah, mutakapofanya kitendo kama hichi cha azli, kuna kosekana baadhi ya makusudio ya nikaha. Yani ikiwa maji yale hutoyamwaga katika shamba lako ukamwaga katika sehemu nyingine, basi shekhe asema kwamba hapa patakosekana yale makusudio ya ndoa. Nayo ni makusudio gani? Akasema Sheikh, wa huwa takthiru annasalu ummatu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kule kukithirisha makusudio ambayo kwamba yatakayokosekana hapa ni kule kukithirisha kizazi cha ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bimaana ikiwa ile maji hutoyamwaga katika lile shamba lako ukaya ni mwenye kuyamwaga nje, pale kunakosekana kizazi, yani kunakuwa hapapatikani matunda ya tendo kama lile. Nayo matunda yenyewe ni gani? Ni kule kupata watoto. Lau ikiwa hutomwaga pale kwenye shamba lako, basi moja kwa moja hii ni dhahiri ya kuonyesha ya kwamba pale ikiwa Allah amekukadiria kwamba yale maji utakapoyatia katika kisima kama kile kitakuwa ni chenye kutoa matunda ambayo kwamba matunda yenyewe ni watoto. Ikiwa utamwaga nje, itakuwa hakuna matunda kama yale au makusudio kama yale ya kupatikana watoto. Wadhalika kauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hiyo ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, tazawwaju alwadudu alwaluda, oeni wanawake ambao kwamba wanaozaa kwa wingi. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia tuoane au tuoe mwanamke ambaye kwamba yuwazaa kwa wingi. Kwa hikma gani akasema hivi? Akasema fa inni mukathirun bikumul umam, kwani nitashindana na mitume wengine kwa idadi ya wafuasi siku ya Kiyama. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatuonesha ya kwamba sababu ya kuoa mwanamke ambaye kwamba anayezaa sana, kuoa mwanamke ambaye kwamba yuwazaa sana, kwa sababu siku ya Kiyama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kujifakhiri kwa kuwa umma wake una watu wengi. Sasa hapa Sheikh Al-Albani ndiyo hadithi kama hii akaichukua, akasema ya kwamba lau mutafanya hichi kitendo cha azli, kutakosekana makusudio ambayo kwamba makusudio yenyewe ni hii hadithi ambayo kwamba tuliisoma, ni tuoe wanawake ili wazae na umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wawe wengi. Kwa hivyo ikiwa maji yale hutoyamwaga katika kile kisima, hapa ni ishara ya kwamba kisima kama kile au shamba kama lile hakitokuwa ni chenye kutoa kizazi. Kwa hivyo ndo akasema lau mume na mke wataafikiana, lau mume na mke wataafikiana kufanya kitendo kama hichi cha azli, basi bila shaka kutakuwa na ukosefu wa kupatikana watoto. Ndio akasema kutakosekana makusudio ya kufanya nini? Makusudio ya kupata watoto. Nafikiri mpaka hapa tushaelewa makusudio aliyoyakusudia hapa Sheikh Al-Albani kwa kutuletea dalili kama hii. Akaendelea kusema Walidhalika wasafahu nabii sallallahu alayhi wasallam, na vile vile au na kwa ajili hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliisifu hichi kitendo cha azli, akasema bilwadi alkhafi, kwamba hichi kitendo ni uuaji ambao kwamba ni uuaji mdogo. Bimaana yale mani yako ikiwa hutoyaweka pale katika kizazi cha mke ukamwaga nje, basi asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo utakuwa ni uuaji ambao kwamba ni uuaji mdogo. Bimaana katika yale manii, kama tunavyojua ya kwamba manii ya mume na ya mke yanapokutana, matunda yake panatoka ndani yake mtoto. Sasa ikiwa mume atayamwaga nje, hapa bila shaka itakuwa pale ameua, na muo ambao kwamba ni muo mdogo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipoulizwa kuhusiana na kitendo kama hiki cha azli, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhalika alwadi alkhafi, huko kufanya kitendo cha azli huo ni uuaji ambao kwamba ni mdogo. Kwa hivyo ndugu mpendwa unayenitizama hapa, Sheikh Al-Albani anajaribu kutueleza ya kwamba tendo kama hili la azli, pindi mume na mke watakubaliana kunifanya, basi ndani yake patakosekana makusudio ya ndoa kama ile. Na makusudio yenyewe ni gani? Ni pale mume na mke watakapofanya kitendo kama kile, watakuwa au kutakuwa ni pale hapapatikani matunda, bimaana hapatotoka mtoto katika kitendo kama kile. Na Mtume ametuambia kwamba tuoe kwa sababu tupate watoto, na yeye aende siku ya Kiyama ajifakhiri kuonyesha ya kwamba yeye umma wake ni watu wengi. Akaendelea kusema Sheikh Al-Albani, walihadha ashara an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila anna al-aula tarkuhu, na kwa ajili ya hii aliashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ya kwamba jambo kama hili ni bora zaidi wanandoa kuliwacha. Fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri aidan, katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri aliposema dhukira al-azlu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kulitajwa jambo kama hili la azli kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akasema baada kwamba amegusiwa jambo kama hili la kufanya tendo la azli, akasema walima yaf'al dhalika ahadukum, na kwa nini afanye mmoja wenu jambo kama hili? Yani katika kule kuzungumza ni kana kwamba jambo hili haliridhii. Ndio pale akasema walima, kwa nini? Kwa nini afanye kitendo kama hiki? Ni kama vile mfano wewe mzazi, mke wako au mtoto wako amekuja nyumbani akawa ni mwenye kufanya jambo fulani, ukasema ni kwa nini huyu mtoto amefanya jambo hili, au ni kwa nini mke wangu amefanya jambo kama hili? Hapa itakuwa sio swali umeuliza, bali itakuwa unayakemea yale aliyoyafanya. Kwa hivyo hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa jambo kama hili la azli, ndio akasema walima yaf'al dhalika ahadukum, na kwa nini mmoja wenu afanye jambo kama hili? Walam yakul, akasema Abi Sa'id al-Khudri, walam yakul, na wala hakusema fala yaf'al dhalika ahadukum, na asifanye mmoja wenu jambo kama hili. Bimaana baada ya kugusiwa jambo kama hili hakusema kwamba asifanye mmoja wenu, lakini alisema ni kwa nini afanye. Hapa kuna tofauti katika hichi Kiswahili, kusema kwamba hakusema asifanye mmoja wenu jambo kama hili, lakini akasema ni kwa nini mmoja wenu afanye jambo kama hili. Tamam.
Akaendelea kusema fa innahu laysat nafsun makhluqatun illa Allah khaliquha, kwa sababu hakuna idadi ya watu, afwan, fa innahu laysat nafsun makhluqan, kwani hakuna nafsi ambayo kwamba ni kiumbe illa isipokuwa Allahu khaliquha, Mwenyezi Mungu amekiumba kiumbe kama hiyo, kiumbe kama hicho. Bimaana katika kila nafsi ambayo kwamba ni nafsi ya viumbe iliyopo hapa duniani hakuna mwingine aliyeiumba isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akasema Bwana Mtume Muhammad akaendelea kusema Sa'id al-Khudri faqal, akasema wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine faqal, akasema wa innakum lataf'aluna wa innakum lataf'aluna wa innakum lataf'aluna, na nyinyi mutafanya, na nyinyi mutafanya, na nyinyi mutafanya. Akaikariri jambo kama hili, kisha akasema ma min nismatin kainatin ila yaumil qiyama illa hiya kaina, hakuna idadi ya watu iliyopo hadi siku ya kiyama itabaki. Bimaana kusema maneno kama haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuonyesha ya kwamba hata mtakapofanya kitendo kama hichi cha azli, yale aliyoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na idadi ambayo kwamba itakayokuwa hapa duniani, idadi ambayo kwamba itakayokuwa hapa duniani hakuna anayeweza kuipunguza idadi kama hiyo. Ndio akasema ya kwamba ma min nismatin kainatin ila yaumil qiyama illa hiya kainatan, hakuna idadi ya watu iliyopo hadi siku ya kiyama itabaki. Ile idadi aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala hakuna atakayeipunguza hata mtakapofanya kitendo kama hichi cha azli, madamu Allah subhanahu wa ta'ala ashakadiria watu watakuwa ni fulani, basi itabaki pale pale katika ile idadi aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mpendwa mtazamaji, natumai mpaka hapa tushaona ya kwamba swala zima kama hili la kufanya kitendo cha azli, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ni jambo la jaiz, lakini katika hadithi ambazo kwamba tuliziona hapa yaonesha ya kwamba ni bora Muislam au ni bora kwa wanandoa kuepukana au kujiepusha na swala kama hili la azli. Taib, ndugu mpendwa unayenitizama, tukiendelea mbele katika adabu ya 20 kama alivyoiweka Sheikh Al-Albani, adabu ya 20 akasema ma yanwiani bin nikah, yale ambayo kwamba wanandoa wanakuwa ni wenye kuinuia katika kitendo kile chao cha jimai. Ma yanwiani bin nikahi, kwa yale ambayo kwamba watakayoyanuia wanandoa kutokamana na kule kuonana kwao kindoa. Hapa ndugu mtazamaji, tungependa tufaidishane kidogo kuhusiana na hii neno la nia. Hapa Sheikh Al-Albani ametueleza ya kwamba yale wanayoyatulia nia kwa wanandoa kutokamana na kile kitendo chao cha ndoa. Suali linakuja, ma maana an-nia? Ni nini maana ya nia? Nia maana yake nini? Taarifu an-nia lughatan wa istilahan, definition of intention ya nia lughatan na istilahan, definition yake ni nini? Wasema wana lugha katika kutueleza definition ya intention kwamba al-lughatun an-nia lughatan maana yake hiya al-qasd, ni kukusudia. Hapa tutazungumza Lughatan, kwa sababu kuna tofauti baina lughatan na tofauti ya shar'an. Tunaposema lughatan, maana yake ni kwamba kile kitu unachokizungumzia kwa lugha nyingine waweza kusema ni kitu fulani. Mafhum? Unaposema kitu fulani lughatan, bimaana ni kwamba kile kitu unachokizungumzia kwa lugha nyingine waweza kuita kitu chengine. Kama hapa maana ya nia, wasema wana waliobobea katika lugha wasema kwamba kwa lugha nyingine ni alqasdu, kukusudia, bimaana kukusudia kufanya jambo fulani, au al-iradatu wal azmi, au kuazimia kufanya jambo fulani. Nia maana yake ni kukusudia au kuazimia kufanya jambo fulani. Tukija katika ashar'u, nia kisheria inamaanisha nini? Wasema wana lugha ya kwamba maana ya nia shar'an al'azmu ala fi'li shay'in. Al'azmu ala fi'li shay'in ni kuazimia kufanya jambo fulani au kufanya kitu chochote, takarruban ila Allahi subhanahu wa ta'ala, lile jambo ambalo kwamba ulioliazimia kulifanya unalifanya kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeazimia kufanya jambo fulani, lengo na shabaha ni nini? Kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wakaendelea kusema wa mahalluha alqalbu, na hii nia pahala pake ni moyoni. Ndugu mtazamaji, piga mstari katika neno kama hili wa mahalluha alqalbi, piga mstari mwekundu. Kwa hivyo maana ya nia kisheria ni kwamba ni mja kuazimia kufanya jambo fulani ili ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, nimenuia mimi nataka kwenda kuswali swala ya adhuhuri, au nimenuia ya kwamba mimi leo usiku nitainuka ili ni mwenye kuswali swala za usiku. Nimenuia kuenuka kufanya nini? Kuswali swala za usiku. Kwa hivyo nimenuia, huu unuizi wangu nimenuia ili kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya nia. Turudini katika ile sharh pale nilipoambia tupige mstari, tuliposema au waliposema wana wa lugha ya kwamba wa mahalluha alqalb, hii nia maana yake ni moyoni. Hapa twapata funzo au twapata faida ya kwamba hii nia haiwi ni yenye kutamkwa, bali sehemu yake ni wapi? Ni moyoni, kama tulivyotangulia hapo kusema. Lakini malasafu shadid, utaona kuna baadhi ya watu wanakuwa ni wenye kuitamka nia kama hii. Tumsikizeni Sheikh Saleh Al-Fauzan aliulizwa swali kuhusiana na hii nia, akaulizwa, ya Sheikh, baadhi nnas inda bidayati salat yaqul, baadhi ya watu pindi wanapokuwa ni wenye kuanza kuswali wanasema nawaitu usalli kadha wa kadha fardhan alayya lillahi alazim, ma hukmu hadha alqawl barakallahu fikum. Ewe Sheikh Fauzan, ni ipi hukumu ya kusema neno kama hili? Allah akubariki. Hili ni swali aliulizwa Sheikh Fauzan ya kwamba kuna baadhi ya watu pindi wanapokuwa ni wenye kutaka kuswali wanakuwa ni wenye kutia nia, wananuia kwa kusema nawaitu usalli faradha salatu dhuhuri arba'a raka'atin imaman lillahi ta'ala, Allahu akbar.
Kama wanavyonuia baadhi ya watu. Ama kwa wale wenye kufunga mwezi wa Ramadhan, utasikia baadhi ya misikiti wanakuwa ni wenye kunuizana. Imamu asema nawaitu, utasikia maamuma na wao wanasema nawaitu saumi ghadin, saumi ghadin an adai, mpaka mwisho. Aliulizwa Sheikh Al-Albani, afwan, aliulizwa Sheikh Al-Fauzan masala haya ya kutamka nia. Jawabu lake akasema hadha min albid'a, jambo kama hili la kutamka nia ni jambo la uzushi, ni jambo ambalo kwamba limezushwa. Kaendelea kusema allati ma anzala Allahu biha min sultan, na ni jambo ambalo kwamba halijateremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni jambo ambalo kwamba limezushwa. Falam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam, wala jambo kama hili la kutamka nia halijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala ani sahabat, wala katika masahaba. Sayyidina Abi Bakar haikupatikana kwamba alitamka nia. Sayyidina Umar radhiallahu anhu haikupatikana ya kwamba alitamka nia. Sayyidina Ali radhiallahu anhu haikupatikana ya kwamba alitamka nia. Masahaba wote hawakuwahi kuwa ni wenye kupatikana, wanakuwa ni wenye kuitamka nia kama hii. Tamam. Wa khulafaihi arrashidina, na makhalifa mawarithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, successors wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia hawakupatikana au hakupatikaniwa hata mmoja wao alikuwa ni mwenye kutamka nia. Na tunaposema makhalifa, kuna baadhi ya watu wanasikia tu khulafau rashidun au khulafau rashidin, lakini ukimuuliza ni kina nani, taona anza kuumauma meno. Makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wale wanne baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akashika usukani Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wote hawa hawakuwahi hata siku moja kuonekaniwa wakiitamka nia. Hawakuwahi hata siku moja kusikika wakiitamka nia. Kaendelea kusema Sheikh Al-Fawzan, wala anil quruni al-mufaddal, wala katika centuries ambazo kwamba zilizokuwa bora hawakuwahi hata mmoja kuonekaniwa kwamba alikuwa ni mwenye kuitamka nia kama hii, wala anil a'immati almu'tabirina, wala hawakupatikaniwa katika maimamu ambao kwamba ni wenye kutegemewa wakiwa ni wenye kuitamka nia kama hii. Akaendelea kusema Sheikh Al-Fawzan, annahum kanu yaquluna fi bidayati salah, kwamba hao wote tuliowataja hawakuwahi hata siku moja kupatikana kwa wao wakisema kuanza ile swala, wakisema au ghairiha min alibadat, au nyinginezo katika ibada nyinginezo, hawakuwahi hata mmoja wao kupatikana wakisema nawaitu kadha wa kadha, nimenuia kitu fulani na kitu fulani. Haikupatikana hata mmoja wao akaitamka maneno kama haya ya kusema nawaitu usalli au nawaitu saumu ghadin, hawakupatikana hata mmoja. Iweje mimi na wewe ambao kwamba tumezaliwa jana na juzi tulete jambo kama hili, kisha kukitokea baadhi ya watu kulizungumzia jambo kama hili, kulikataza jambo kama hili, utaanza kusikia maneno yatoka, wachaneni na hawa watu fulani, hawa wamekuja kugawanya Uislamu, hawa wamekuja kufanya hivi, hawa wamekuja kufanya hivi. La haula wala quwwata illa billah. Muislam anakulekeza Ya kwamba jambo kama hili hakulifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe wasema ya kwamba wewe umekuja kugawanya Uislamu. Sasa yule ambaye kwamba anayefanya bid'a, anayefanya uzushi, na yule ambaye kwamba anayefuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yupi katika watu wawili kama hawa ni mwenye kugawanya Uislamu? Wewe ambaye kwamba unayenitizama uko na akili yako timamu, mwenyewe utapambanua kati ya hawa wanaozusha na hawa wanaokataza uzushi na kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani ambao kwamba wanaogawanya Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni sisi tuyafate yale ambayo kwamba aliyotufundisha na tuepukane na yale ambayo kwamba hajatufundisha au hajateremshiwa na mambo kama haya. Tayib, endelea kusema au tuendelea kuingia katika maneno ya Sheikh Al-Fauzan baada ya kuulizwa swala zima kama hili la kutamka nia. Kisha akasema wa innama yanwuna biqulubihim, kwani hawa ambao kwamba tuliowataja walikuwa wakitiania katika mioyo zao, hawakuwa ni wenye kuitamka, lakini walikuwa nia zao wanakuwa ni wenye kuzitia katika mioyo zao. Wallahu jalla wa ala ya'lam ma fi qulubihim, na Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua yale ambayo kwamba yaliyomo katika nyoyo zao. Wania, na hii nia mahalluha alqalb, sehemu yake ni moyoni. Walaysa mahalluha allisan, na sio sehemu yake ni ulimini. Hapa Sheikh Fauzan atuambia ya kwamba nia mahala pake ni moyoni. Muislamu atakiwa atie nia yake katika moyo wake na wala sio katika ulimi. Hutakiwi kutia nia kutumia nini? Ulimi, isipokuwa kuna baadhi ya sehemu waweza kutia nia, na dalili ziko za kuonyesha kwamba waweza kutia nia, kama wanaokwenda haji, kuna mahali wakifika wanatakiwa watie nia, nawaitu alhaj wal umra na nyinginezo. Hizi zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kuja kutamka katika mambo mengine ambayo kwamba hayajathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kwa maswahaba wala kwa wema waliotutangulia, sisi twatakiwa tujiepushe na jambo kama hili. Kwa hivyo masala ya nia, ya kutamka nia, haijapatikana dalili yoyote katika Qur'an wala hadithi ya kwamba Bwana Mtume alikuwa ni mwenye kutamka nia katika baadhi ya ibadat, isipokuwa kuna wale ambao kwamba wanaozungumza au wanakuwa ni wenye kufuata madhehebu ya Imam Shafi. Kama tulivyokuwa wadogo tulikuwa tukisoma kitabu cha fiqh cha Imam Shafi, tumeona ya kwamba amesema pale kwamba mtu anakuwa ni mwenye kunuia kusema kadha wa kadha. Kweli maneno hayo aliyasema, lakini pia tusisahau maneno aliyosema huyu huyu Imam Shafi, ambao kwamba ndio kigogo ambao kwamba wa hawa wenzetu wanakuwa ni wenye kumtegemea. Imam Shafi bwana anasema, naam, anasema hatukatai kwamba watu watie nia hivi na hivi, lakini fahamu ya kwamba huyo huyo ambaye kwamba mnamshikililia kwamba ndio kigezo chenu au ndio dalili yenu, alitamka maneno akasema, mtakapoona ya kwamba nimesema jambo fulani, kisha jambo kama hili likawa linakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi msikizeni Imam Shafi akasemaje: chukueni maneno yangu yapigeni ukutani, mfuate ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa amekusudia nini? Asema ya kwamba ikiwa nitakuwa ni mwenye kuzungumza masala fulani yakaenda kinyume na yale ambayo kwamba aliyotufundisha Bwana Mtume, basi Imam Shafi asema yaacheni haya maneno yangu, yafuateni ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukichukua mfano mdogo katika swala, kama tulivyoona katika kitabu chake Imam Shafi ya kwamba katika kitabu cha fiqh asema ya kwamba Tunapofika katika swala tunuie, tuseme nawaitu usalli faradha salat, kama wanavyofanya hawa ndugu zetu. Haya aliyasema. Tukienda kwa maneno au tukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa ni mwenye kufanya kuswali. Kuna hadithi nyingi zimekuja ya kuonyesha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwataka kuswali anakuwa ni mwenye kupiga takbira. Ukienda katika kitabu cha Sifatu Salat li Sheikh Al-Albani utaona ya kwamba katika kutuonyesha ya kwamba jambo kama hili la kutamkania halikuweko kwa Bwana Mtume, bali anaposimama katika kutaka kuswali jambo linalofuata ni kupiga takbira, wala hakuwa ni mwenye kutamka nia. Kwa hivyo huku Imam Shafi asema tutieni nia, huku tukimwangalia Bwana Mtume hakuwa ni mwenye kutia nia. Kwa hivyo letu ni kufanya nini? Twafuata kauli yake ya Imam Shafi aliposema, ikiwa maneno yangu yanaenda kinyume na Mtume, yacheni yangu, fuateni ya Bwana Mtume. Kwa hivyo hapa haya ya Imam Shafi tunayawacha, tunayafuata ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kunuia kusali au katika ibada yoyote haijathibiti kwa Bwana Mtume, na sisi hatui ni wenye kuyafuata. Tayib, tunaendelea na fatwa aliyoitoa Sheikh Fauzan katika kule kuulizwa kuhusiana na kutamka nia, akasema, akaendelea kusema, wallahu ja'ala wa ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala yasema, qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wallahu bikulli shay'in alim. Hii ni aya utaipata katika Suratul Hujurat aya ya 16. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul, sema ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuambia ummati Muhammad, atuallimuna Allaha bidinikum, je, munamfundisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo dini yenu? Atuallimuna Allah, mnamfundisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo dini yenu. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah subhanahu wa ta'ala yajua yale yaliyoko mbinguni na yale yaliyoko ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua kila kitu. Atuallimuna Allaha bidinikum, mnafundisha Allah kutokamana na hii dini, na Allah yuwajua kila kitu mbinguni na ardhini, kila kitu yuwakijua. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Tumsikizeni mfasir miongoni mwa wafasirina al-Imam Ar-Razi alitafsiri vipi hii aya. Asema katika kitabu chake au katika tafsiri yake inayoitwa Mafatihu al-Ghaib, ni kitabu cha Imam Ar-Razi kinachoitwa Mafatihu al-Ghaib, ama ukitaka kusema waweza kusema At-Tafsiru al-Kabir. Asema Imam Ar-Razi katika kuitafsiri hii aya, fa innahu alimun bihi, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yajua kila kitu, la yakhfa alayhi shay'un, hakuna kitu ambacho kwamba kilichofichika kwake yeye, hakuna kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakijui. Wafihi, na katika hii aya wafihi, na vile vile isharatun ila anna ad-din yanbaghi an yakuna lillahi, inaashiria ya kwamba hii dini inapaswa iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antum, na nyinyi ambao kwamba mnaodhihirisha nia, asema wa antum, na nyinyi, adhhartumuhu lana la lillahi, mumetudhihirishia sisi wala hamjafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa anavyomaanisha ni kwamba pale unapokuwa ni mwenye kunuia kwa kuitamka, Imam Ar-Razi asema ya kwamba mutakuwa mumetudhihirishia sisi hilo jambo ambalo kwamba mnalolifanya. Mathalan, wewe umesimama wataka kuswali, umetoka utokako umeingia msikitini, umesimama nawaitu usalli faradha salati subhi rak'ataini mpaka mwisho.
Sasa wewe pale umedhihirisha ile nia, ndio yuasema Imam Ar-Razi hapa ya kwamba utakuwa hiyo nia yako umetudhihirishia sisi, yani wale ambao kwamba wako na wewe pale wanaoswali, umedhihirisha wao wakasikia, bali hukufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo akasema Imam Razi kumalizia, fala yuqbalu minkum dhalik, na wala haitokubaliwa kwenu nyinyi jambo kama hilo. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ni aya ambayo kwamba imetafsiriwa na Imam Ar-Razi kuhusiana na jambo la kutamka tamka nia. Tayib, tuendelea kumalizia maneno ya Imam ya Sheikh Fauzan akasema, fahadha min albid'a, huku kutamka nia ni katika jambo ambalo kwamba ni la uzushi, limezushwa, allati la yajuzu amaluha wala walistimraru alaiha, ni jambo ambalo kwamba haijuzu Muislamu kulifanya wala kuendelea kulifanya. Wewe Muislamu ambaye kwamba unakuwa ni mwenye kuitamka hii nia, sawa ni nia katika kufunga au kuswali, fahamu ya kwamba jambo kama hili ni jambo la uzushi, shi'ta am abaita, ni jambo ambalo kwamba ni la uzushi, halijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo asema hapa Sheikh Fauzan, haifai kufanya jambo kama hili na wala haifai kuendelea kulifanya jambo kama hili. Ndugu unayenitizama, ikiwa ulikuwa hujui jambo kama hili na ulikuwa ni mwenye kulifanya, basi ni wajibu kwako wewe kuachana na jambo kama hili la uzushi na kutoendelea kufanya jambo kama hili la uzushi kuanzia leo. Wasema ya kwamba mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya jambo kama hili la uzushi, narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, najiepusha na jambo kama hili la uzushi. Moyo mahala pake ni moyoni na wala haina haja ya kutamka. Tamam? Taib. Akasema bal ala almuslim, bali ni juu ya Muislamu an yanwiya biqalbihi, anuie kwa moyo wake, wa yaksudu biqalbihi, na akusudie kwa moyo wake, adaul ibadat, kutekeleza ibada ambazo kwamba sharaahu Allahu, alizomfaradhishia Mwenyezi Mungu, biduni, pasi an yatalaffadha bidhalik, pasi na kuwa ni mwenye kutamka. Kwa sababu gani? Lianna atalaffudh binniya min albid'ati almuhdatha, kwa sababu kule kutamkania ni katika kitendo ambacho kwamba kilichozushwa, ni katika jambo la uzushi ambalo kwamba lililozushwa. Tamam, hapa ndipo alivyomalizia Sheikh Fauzan kuhusiana na jambo kama hili la kufanya nini? Kutamka nia. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, masala haya ya kutamka tamkania ni masala ambayo kwamba hayajathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kwa wema waliotutangulia. Ikiwa utafanya, ndugu yangu mtazamaji, kwa kibri, kwa inadi, au ukafanya tu kumwonyesha mtu fulani, basi fahamu ya kwamba kila mtu atakwenda kulipwa kulingamana na amali yako. Ikiwa wafanya uzushi wako ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Midhali ushajua ya kwamba jambo kama hili miaka mingi nimekuwa ni mwenye kulifanya, kumbe ni jambo la uzushi, basi ni bora kujiepusha nalo ili uepukane na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa ndugu yangu mtazamaji, nafikiri tutakuwa tushafahamu maana ya nia na tushafahamu ya kwamba kule kuitamka nia kama hii ni jambo ambalo kwamba ni la uzushi. Turudini katika kitabu chetu cha Adabu Az-Zafaf, ambapo kwamba tumesema adabu ya 20 ni kwamba mayanuyani bin nikah, yale ambayo kwamba wanandoa watakuwa au wanakuwa ni wenye kuinuia Kutokamana na lile tendo lao la ndoa. Akasema Imam Sheikh Al-Albani, wayambaghi lahuma an yanwiya binikahihima i'fafan nafsihima, inawapaswa kwa wanandoa kunuia lile tendo lao la jimai, linapaswa kwa wanandoa kunuia kile kitendo ambacho kwamba wanachokifanya, i'fafan nafsiyan, kujizuia nafsi zao kutokamana na mambo ya haramu. Maana yake ni kwamba pindi mnapokuwa ni wenye kufanya kitendo kama kile cha ndoa, pale mwatakiwa mnuie katika kitendo kama kile ya kwamba sisi twafanya jambo kama hili ili tufanye nini? Tujiepushe au tujizuie na mambo ambayo kwamba ni mambo ya haramu. Tamam. Na hapa kunuia kama tulivyosema hapo nyuma, sio kutamka, ni kule tu kukusudia au kuazimia, sisi twafanya jambo kama hili ili tujiepushe na mambo ya haramu. Tayib, akaendelea kusema wa ihsanihima min alwuqu'i fima harama Allahu alayhima, na kujihifadhi kutokamana na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaharamisha. Bimaana mnapokuwa katika kitendo cha ndoa mnanuia ya kwamba sisi tutafanya jambo kama hili ili tuepukane na mambo ambayo kwamba ni haramu, nafanya jambo kama hili tuepukane na mambo ya zinaa. Akasema fa innahu tuktabu mubadhaatihima sadakatun lahuma, kwani kila wanapokuwa ni wenye kufanya kitendo kama hiki cha ndoa wanakuwa ni wenye kuhesabiwa ni kana kwamba wanafanya nini? Wanatoa sadaka. Tamam. Kila wanandoa wanapokuwa katika kitendo cha ndoa kile kinahesabika kwamba ni sadaka. Kwa ushahidi gani? Hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu asema, atusimulie kwa kusema anna nasan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba watu, na hapa baadhi ya mufassirun au wenye kusherehesha hadithi wanasema kwamba hum fuqaraul muhajirin. Hapa makusudio ya nasan ni maskini wa muhajirin, ndio walisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Hawa ni fuqarau almuhajirun, wamwambia muhajirin, wamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno haya yanayofuata. Msemaje? Dhahaba ahlu duthur bil ujuri, wamekwenda watu ambao kwamba wanaomiliki mali mengi, yani matajiri na malipo. Bimaana hao matajiri, hao wenye kumiliki mali nyingi wamekwenda na malipo yote, bimaana wamekwenda na thawabu zote. Wakasema yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali sisi. Twaswali na wao adhuhuri, tunaswali na wao alasiri, tena katika swafu moja nyuma ya imamu mmoja, wanaswali kama tunavyoswali sisi. Wayasumun kama nasumu, ifikapo mwezi wa Ramadhani wao wanakuwa ni wenye kufunga kama tunavyofunga sisi. Wayatasaddaqun, hapa ndipo wanatoa sadaka bifudhuli amwalihim, kulingamana na ule wingi wa mali yao. Ndugu mtazamaji, hapa wamekusudia nini? Kusema ya kwamba hawa matajiri wenye kumiliki mali mengi wao wanaswali kama tunavyoswali sisi na wanafunga kama tunavyofunga sisi, lakini katika masala ya kutoa sadaka wao wanatoa sadaka kulingamana na wingi wa mali yao. Tamam. Qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, awalaysa kad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, je, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafanyeni nyinyi, hakuwajalieni nyinyi Kwa yale ambayo kwamba mutakuwa ni wenye kuyatolea sadaka. Baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasikiza vilio vao kwamba hawa matajiri wao wamepewa pesa, wanakuwa ni wenye kutoa sadaka kwa wingi, pamoja na kwamba twaswali nao, twafunga nao, lakini wao wametushinda upande wa mali. Hawa wanaswali, wanafunga na wao, lakini hawana mali ya kutolea sadaka. Kwa hivyo hawa matajiri wanatoa mali kuyatolea nini? Sadaka. Kwa hivyo wamewashinda upande wa sadaka. Ndio Mtume akawaambia awalaisa, au akawauliza, awalaisa kad jaala Allahu lakum ma tasaddaqun, je, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwajalieni nyie mambo ambayo kwamba mutakapoyafanya mutahesabika ni kana kwamba mumetoa sadaka? Akaanza kuwatajia mambo yafuatayo: inna bikulli tasbihatin sadaka, hakika kila ya tasbih, unapokaa unaposema subhanallah subhanallah, hii tayari huwa ni sadaka. Tamam. Wa bikulli takbiratin sadaka, na kila unapoleta takbira ni sadaka. Unaposema Allahu akbar Allahu akbar, hiyo ni sadaka. Wa bikulli tahlilatin sadaka, na kila unaposema la ilaha illa Allah, hiyo ni sadaka. Wa bikulli tahmidatin sadaka, na kila unaposema alhamdulillahi ni sadaka. Akaendelea kuelezea akasema, wa amru bil ma'ruf sadaka, na kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyi anil munkar sadaka, na kukatazana maovu ni sadaka. Haya yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataka kuonyesha ya kwamba mutakapoyafanya haya inahesabika kwamba ni sadaka. Na vile vile pia akawataka kuwabainishia ya kwamba sadaka sio katika mali peke yake. Mithali ikiwa hawa matajiri wao wanaswali na nyinyi, wanafunga na nyinyi, lakini inapofika katika masala ya kutoa sadaka wanawazidi kwa kutoa yale mali yao, nyinyi hamuna ya kutoa. Kwa hivyo cha kufanya, mukitaka muwe sawa na wao, leteni tahlil, leteni tasbih, leteni takbira, leteni tahmid, amrisheni mema, katazaneni maovu. Yote haya mtakapoyafanya ni sadaka. Akawamalizia kusema, ndio mahalu shahidi ya hadithi yetu kama hii ya kuileta katika mlango kama huu. Akasema, wa fi bud'i ahadikum sadaka, na kule kuonana wanandoa ni sadaka. Bimaana mume na mke wakawa katika au wakafanya kile kitendo cha ndoa, pale inahesabika kwamba wako katika kufanya nini au kutoa sadaka. Najua wengi wetu watastaajabu, kumbe mimi ninapolala na mke wangu ni sadaka. Naam, ni sadaka ndugu mtazamaji. Vile ulivyoshangaa wewe ndio vile vile masahaba walishangaa. Mimi nikilala na mke wangu kumbe ni sadaka. Naam, ndio akamuuliza Bwana Mtume. Qalu, wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, je, mmoja wetu anapomaliza zile shahawa zake kwa mke wake, hiyo inasabika ni sadaka? Yani walistaajabu sana jambo kama hili kwamba mtu anapolala na mke wake inakuwa ni sadaka. Ndio akamuuliza, yani mmoja wetu anapolala na mke wake wakafanya tendo la ndoa, hii ni sadaka? Mtume akawaambia, araaitum, je, mwaonaje? Lau wadaaha fi harami, lau huyu bwana akawa ni mwenye kufanya tendo la haramu, bimaana akawa ni mwenye kufanya zinaa. Akasema, je, mwaonaje laiti huyu bwana akawa ni mwenye kufanya kitendo cha zinaa, akana alaihi wizr, je, hatopata madhambi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuuliza wale masahaba akawaambia, je, mwaonaje huyu ambaye kwamba mnemzungumzia akaja kuonana na mwanamke ambaye kwamba sio mke wake, bimaana akazini, je, hatohesabika au hatoandikiwa madhambi? Masahaba wakajibu, bala, kwa nini asiandikiwe madhambi hali ya kuwa ametenda madhambi?
Basi Mtume akasema fakadhalik, basi vile vile idha wadaaha fi lhalali, atakapoiweka katika halali, bimaana atakapofanya tendo la ndoa na mke wake wa halali, kana lahu fiha ajrun, basi atakuwa yuko na malipo. Ndugu mpendwa mtazamaji, hapa tuonesha ya kwamba katika kitendo kizima kama hiki cha mume na mke kuonana ni mojawapo wa sadaka, ni mojawapo mwa sadaka. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, mpaka hapa tutoshekeni na haya machache ambayo kwamba tuliyojaribu kukumbushana. Allah akitujalia, katika kipindi kitakachokuja tutaangalia masala ya mbele yanayofuata. Kwa hivyo mpaka hapa, ndugu mpendwa mtazamaji, ni nukta mbili tumejaribu kuzungumza, ni kwamba ni bora kuacha tendo la alazli, kumwaga manii nje, ni jambo ambalo kwamba ni bora wanandoa kujiepusha nalo, pamoja na kwamba ni jambo la faa, lakini kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuacha. Na jambo lingine tukasema ya kwamba, au adabu nyingine tukasema ya kwamba ni wanandoa wanuie katika lile tendo lao la ndoa kwamba wanafanya kitendo kama hiki ili waepukane na mambo ya haramu, ili waepukane na shahawa ambazo kwamba sio shahawa zile za ndani ya ndoa. Na vile vile tukabainisha masala ya nia na kutamka nia, tukasema ni jambo ambalo kwamba halijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wala ndugu mpendwa mtazamaji, usikereke na maneno ya watu. Kimwambia mtu jambo kama hili ni halifai, ni jambo ambalo kwamba halijathibiti kwa Bwana Mtume, utapewa maneno mengi, lakini usikireke. Wewe cha kufanya ni kwamba fuata yale ambayo kwamba aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kila mtu hapa duniani ataondoka na amali yake, kila mtu ataondoka na amali yake. Mpaka hapa, ndugu mpendwa mtazamaji, tuonane katika kipindi kitakachokuja. Mpaka hapa, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.